Wakazi wa Ubungo Kisiwani wameikumbusha serikali juu ya bonde kubwa ambalo limekuwa likisababisha nyumba nyingi kuanguka kutokana na mmomonyoko unaotoka katika bonde hilo. Wakizungumza na Kurasa hii leo, wakazi hao wamesema wanaishi katika mazingira magumu yaliyojengeka na hofu kwa kuwa bonde hilo limekuwa likiongezeka kila siku na nyumba zao kuanguka.
Hali ya Ubungo katika bonde hili ni hali mbaya sana. Maji yanapojaa hizi nyumba wakati wote zinaondoka. Tumefanya kila njia, labda kupanda mianzi, kurudishia, lakini kija mvua kabla haijakuwa sawasawa, mianzi yote inaondoka. Na kama unavyoona mpaka si maji tumechangishana kununua matairi, kama unaona matairi yameletwa na jamaa mmoja ambaye mwenye nyumba hii anajitahidi kuzuia eneo hili ili hizi hapa eneo hili lote nyumba zilikuwepo zote zimeondoka.
Hali hapa ni mbaya, sababu kama maeneo hayo unavyoona ni nyumba nyingi zimeporomoka kutokana na mvua ile iliyonyesha mwaka jana, na kwa kuwa maji yanatoka mbali, unaweza ukashangaa huku linawaka jua, lakini ukaja huku ukakuta maji mengi, na mmomonyoko unavyoendelea nyumba zinazidi kuporomoka. Kila mtu yupo anadhibiti kilichokuwa chake, yule ambaye yupo nyuma mwangalie wa mbele anafanya nini. Yaani wewe kama uliokuwa nyuma ambayo imekukuta hasara ya bonde, ndo ambao unabidi ujishughulikie mwenyewe. Hamna ushirikiano kwamba labda na majirani tunashirikiana tunafanya kitu fulani. Kwa hiyo naomba serikali iangalie hilo ili kwamba tunafanya nini katika maeneo haya.
Haya matairi sio gereji. Hii ni tahadhari kwa sababu mvua ziko karibuni zitaanza. Kwa hiyo bonde linaongezeka, kwa hiyo wananchi wameamua wakusanya angalau matairi, baadaye wajaribu kuyafunga kule chini, lakini hayasaidii.
Na wewe unashauri nini? Kwa sababu tunaona kwamba hili bonde sasa linazidi kwenda kwenye makazi ya watu.
Mimi nashauri, kilio changu sio cha leo wala cha jana. Kila siku mara nyingi naongea, nasema naomba serikali itusaidie, bonde linatumaliza, linatuhamisha, tutakwenda kukaa wapi? Watu washastaafu, hawana tena pesa za kusema atanunua kiwanja atajenga. Ikiwezekana basi serikali tutafutie angalau viwanja huko pembezoni mwa mji tukakae.